Lakini ninapozungumza habari ya kumpata diwani wa kata, unazungumzia maisha ya watu, unazungumzia maendeleo ya watu, unazungumza mwakilishi wa watu kwenye kata nzima. Yaani tumekutana hapa tupate miongoni mwa kata hii ya Mshikamano mtu mmoja tu ambaye ataenda kwenye vikao vya halmashauri, aende aingie kwenye kamati ya fedha, aingie kwenye baraza la madiwani, aseme kero zetu. Lakini mtu huyu pia hata akija hapa waziri mkuu, akija hapa mheshimiwa waziri, akija hapa makamu wa rais, akija hapa mheshimiwa Rais Mama Samia, akiomba kupata changamoto na taarifa za kata yenu, atakayeitwa ni diwani wa kata, wote hamtaenda. Huyu mtu ni muhimu sana kwenu. Huyu mtu akiwa sirini au hadharani, anapaswa kuwa amebeba mambo yenu. Kwa hiyo anapaswa kuwa miongoni mwenu. Sasa wakati nikiwa nimekaa pale nafikiria namna ya kuzungumza nanyi, nikamwona mwenezi wa kutoka Musoma vijijini anamwelezea mgombea wa chama kingine, lakini katika maelezo nikasikitika sana. Na baada ya mkutano huu, kama kuna mwanakata ya Mshikamano ama mwanamke au mwanaume au kijana mwenye akili timamu aendelee eti kufikiria kwamba huyu anaweza kawa diwani, atakuwa anaota ndoto za mchana. Kwenye uongozi, sifa ya kwanza ni uadilifu. Kwanza maelezo yetu ungeyapata mapema na ushahidi ambao umeeleza, huyu hakupaswa kuwa mgombea. Watu wa mkoa wa Mara, kwa baba wa taifa, watu wajanja wa mjini Musoma manispaa, watu wa kata ya Mshikamano, eti tuite mchana kweupe aje mtu ambaye ni mwizi, kibaka, tapeli, mnyang'anyi, dhurumaji, alafu eti tukamsikilize? Tutakuwa na akili timamu kweli? Ametuambia walifanya kazi pamoja na kaiba fedha, na sifa ya kwanza ya kugombea nafasi ya uongozi, hasa uwakilishi wa kata, mtu ambaye ataenda kwenye vikao, atasaini mikataba ya kata, atasimamia barabara zetu, atasimamia miradi ya maji, kumbe ni mwizi. Mimi nitawashangaa sana kama baada ya hapa mtaenda kumsikiliza. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, hapa kwenye manispaa hii meya ni wa chama gani? Meya chama gani? Meya chama gani? Mbunge chama gani? Rais chama gani? DC chama gani? RC chama gani? Sasa tunauliza maswali gani tena hapa? Mipango tayari ipo, baraza la madiwani lipo, wote Chama cha Mapinduzi. Sasa unahangaika na Stella Magauni ili weje? Unahangaika na Stella Magauni ili weje? Si kama mnaelewa? Yaani mbunge wa CCM yupo, baraza la madiwani wote CCM, mbunge CCM, rais CCM, DC CCM, RC CCM na Waitara CCM. Wewe unahangaika na Stella Magauni ili apeleke wapi? Kwani kina mama kila mtu sana gauni yake? Mnataka magauni ya ziada tena mabaya mabaya hivi ya matapeli tapeli? Hatuwezi kwenda hivyo. Nataka niwaambie, mimi ni mjumbe wa kamati ya TAMISEMI bungeni. Nimetoka Manyara kwenye ziara, nakagua barabara za dharura, nimekagua shule za SEQUIP, nimekagua shule ya msingi za Busti, nimekagua madarasa matundu ya vyoo, lakini nimetoka Manyara nimeenda Arusha, nimetoka Kilimanjaro, jana nilikuwa Tanga, nimeingia Dar es Salaam saa 7 usiku, saa 9 nimeamka, nipo hapa Musoma Mshikamano ili nishughulikie watu hapa kama fuko. Hii habari ya barabara, si Veda kakaangu yuko hapa ndio mbunge na Njovu ndio diwani wa kata, hakuna mtu anapinga hapa. Si uchaguzi umeisha, tunasubiri tarehe tu. Maana yake huyu akishakuwa diwani wa kata, mimi kabla ya kwenda Tarime napita hapa Makutano, napita hapa mjini hapa Mshikamano, si ndio? Mimi Mbeba huyu inaenda kwa Mheshimiwa Mchengerwa, ndio waziri wa TAMISEMI. Kwani kuna waziri wa Nsala Magauni? Mchengerwa chama gani? Ndejembi chama gani? Yaani hapa ni mbuzi imefia kwa muuza supu. Huhitaji kuhangaika. Ukiwa ndani ya CCM ni kama samaki kwenye maji. Ukiwa chama kingine sema Magauni ni samaki nje ya maji, huna nguvu tu. Kwa maana yake leo zungumza maendeleo, sisi wenyewe tunatengeneza. Sisi ya moyo. Kwa hiyo hakuna jambo jipya kwenye manispaa hii ambalo diwani Njofu anashindwa kufanya. Ni jambo la wakati tu. Lakini jambo lingine niwaambie ndugu zangu. Nimeambia Mheshimiwa Veda, wewe ndio mbunge wa hapa bwana. Nimeambia tayari shule ipo sekondari. Zahanati ipo, si ndio? Maji yapo. Umeme ndio hapa nauona, sio? Ile changamoto ya soko, changamoto ile ya fidia ya soko, nimeambiwa na leo milioni 74 TAMISEMI kwamba fedha milioni 74 ipatikane, ile familia ilipofidia wapishe tupate fedha kutoka TAMISEMI. Nimesema nipo kwenye ile kamati, fedha ipatikane, lijengwe soko la kina mama hapa na kina baba, watu wafanye biashara. Hapo vipi? Maana mjini kipato, si ndio? Kama mjini huna kipato, maisha ni magumu sana. Hilo mimi nalibeba na Mheshimiwa Veda na Profesa Muhongo na Mheshimiwa Alex Vania tutalisemea, fedha ipatikane, soko lijengwe, watu wafanye biashara. Hiyo ndio habari ya mjini. Haya mengine yote ndugu zangu, mimi nilikuwa hapa kwenye ugeni wa waziri mkuu hapa manispaa, na nimesikia maneno mengi sana ya kihuni. Nataka niwaambie, nimeanza kuambia, ukiona mtu mzima watu wanakutania kwenye uchaguzi, huyu mtu anakudharau. Yaani mkishapiga kura tarehe 20, kila mtu ataenda kwa shughuli zake, anaenda manispaa kwenye baraza la madiwani mtu mmoja. Sasa kwenye mkutano huu, angalia Chama cha Mapinduzi kilivyojipanga. Yaani uchaguzi mdogo wa kata ya manispaa ya Musoma, kata ya Mshikamano, Mheshimiwa Dr. Samia rais wetu kipenzi kamtuma mjumbe wa NEC Lusinde, hivi aliyekuwa naibu, punga mkono mheshimiwa. Yule pale. Nataka nirudi hapo muone kwamba katika uchaguzi wa kupata diwani wa kata, Mama Samia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amekaa kwenye kamati kuu akatambua kuna uchaguzi mkuu, uchaguzi mdogo kata Mshikamano, kupata diwani wa kata, msemaji wenu, mwakilishi wenu amemteua mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa Lusinde, amekuja kufanya kampeni kwa niaba ya Mama Samia. Piga makofi kwa Mama Samia. Maana yake hapa tulipo kwenye mkutano huu, Lusinde asubuhi ameripoti kwa mwenyekiti wa chama kwamba bosi kubwa, ulivyoniteua napokea uteuzi, nitakuwa Musoma manispaa kata ya Mshikamano kumnadi Njofu. Hapo vipi? Sasa yule alisema gauni ananadiwa na nani? Rais ameleta fedha za maji manispaa ya Musoma. Mnakiri kama ilikuwa Musoma kanga wa tamani kwamba kuna maji imeletwa Musoma. Ameleta fedha za kujenga shule za msingi, ameleta fedha kujenga sekondari, ameleta fedha kujenga uwanja wa ndege, na ameleta fedha kujenga hospitali ya mkoa ya Kwangwa. Piga makofi kwa Mama Samia. Dunia itawashangaa na mimi nitawashangaa kama yote haya. Maana wanasema sisi wanasiasa malipo yetu ni kura kwenye uchaguzi. Tunatarajia watu wa manispaa ya Musoma, tunatarajia watu wa Mshikamano kwenye kata hii Njofu kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na jina hilo Mheshimiwa Rais Mama Samia nalo mezani kwake, tarehe 20 alikuwa diwani wa kata, ili kazi iendelee. Tunatarajia kwamba mtatupa heshima Chama cha Mapinduzi. Tumekuja kuwapa ujumbe kwamba siasa ni maisha. Siasa sio maagizo. Siasa ni maisha. Siasa ni uhai wenu. Mnamchagua mtu ambaye atakuwa na watu. Mimi na uhakika yule wa chama kile atamaliza kampeni Ndio hata mtu mwenye diploma hapa